Namfahamu dokta mmoja ambaye alikuwa pale Temeke.
I know a certain doctor Temeke.
Ana moyo wa pekee yule baba.
He has a unique heart.
Hata mimi namkubali.
I even accept him.
Ni mtu ambaye ana ukarimu.
He's a person with a lot of kindness.
Wagonjwa wakiandikwa kwenda kwa daktari mwingine wako tayari wakae pale foleni ili wamsubiri dokta yule.
They are ready to stay there until they wait for that doctor.
Kwa sababu vile tu anavyokushika na kuwa makini na hali yako, unasikia kupona kabla hujanywa kidonge.
As how he holds you. And be careful with your condition. You feel healed.
Unajua kuna watu wana vipawa vyao, anakushika namna hii, ule mkono wake, kwa sababu ana moyo wa kukea, ule mkono wake wenyewe una uponyaji.
They have their gifts. They hold you like this. That hand. Ana moyo wa kujali. That hand has healing.
Ushawahi kushikwa na daktari unasikia kabisa kupona?
I feel.
Anaweka mkono hivi kwenye moyo, anasema okay, ndio naona.
They put a heart. Okay. All right, I see.
Nasikia naona kuna kahoma lakini sio kakubwa sana.
There is not big. Yes.
Ni kitu kidogo tu hiki.
It's small.
Unasikia kabisa napona.
I feel healed.
Akishamaliza ile mikono mzima kabisa, akimalizia na vile vidonge, malaria ishafika mbali.
After finished, you're right. After with the medicine, the malaria has reached far.
Treatment nzuri.
Oh.
Na unaweza ukawa na daktari ambaye alitakiwa awe mwanajeshi, ila kombi hazikubalansi kule zikabalansi huku.
And there might be a doctor who was supposed to be a military officer.
Hii biashara ya kombi zenu kubalansi zina matatizo sana hizi.
The issue of combination is a problem.
Tuna watu wa karakana badala ya madaktari, ni wanakarakana. Siku moja James wangu alikuwa na kajipu akaingia mle.
My James,
Nilimpeleka, alifanyiwa ukatili, hata mimi mwenyewe moyo uliniuma.
the people were very rude.
Kwanza anaminywa, tulia.
Wait here.
Anaminywa. Kandamizwa mle. Nikasema, bwana hebu muangalie, huyu ni mtoto anaumwa, ndio tunamsaidia hapa, geuza.
This is a child, is very sick. We are welcoming him. Bah.
Yale aligeuzwa kama chapati tu.
Bah.
Akabanwa pale, akaminywa.
It was hit there
Alipotoka akasema, baba, watu ni makatili sana.
that these people are very rude.
Nikamwambia mwanangu, hata mimi nimeona sikuleti tena hapa.
I also saw their rudeness.
Sikuleti tena hapa.
I won't bring you here.
Halafu mimi mzazi ambaye mwanangu anataka, unajua wadaktari wengine sijui wana matatizo gani.
I don't know what the doctors have.
Yaani mimi nimekuletea mgonjwa, alafu unajifanya kunifukuza mimi.
I brought you a sick person. You chase away.
Udaktari gani huo?
What kind of doctor is that?
Huyu mtu kwa sababu ya maumivu yake, mimi ndio faraja yake.
Because of his pain, I'm his comfort.
Ukiwa wewe unamhudumia na mimi nampetipeti, maumivu yanapungua.
If you are treating him, and I'm also comforting him, the pain decreases.
Kwa wenzetu mwanamke anajifungua na mume wake amekaa pembeni, na watoto wake wanaweza wakakaa pale wanacheza, wanafurahia mama akiguswa huku, mama akaguswa huku, mtoto ametoka kwa ulaini.
A lady is delivering a child. The children may be there. When the child gets out easily.
Sasa hao wamesimama na rungu, huyu kasimama na fimbo, utajifungua. Starehe zako unatusumbua na sisi. Maneno ya jeuri. Hii biashara yenu ya kombi imebalance hii. Mimi nina matatizo nayo.
This business of balancing comb is a problem.
Mtu anatakiwa awe mwanajeshi. Mimi nawaambia.
One was supposed to be a military officer, and now he's a doctor.
Alafu eti ni daktari. Yaani unafika tu sura yake yenyewe sio daktari.
His face is not of that of doctor.
Unajiuliza huyu amevua magwanda akaamua kuvalishwa haya.
Has he removed the army's clothes?